Karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Tuna swali moja. Je, Papa au Baba Mtakatifu wa Kanisa Katoliki duniani anapofariki, ni nani anayetangaza msiba huo au kifo hicho? Anayetangaza kifo cha Baba Mtakatifu au Papa wa Kanisa Katoliki duniani anaitwa Kamelengo. Kamelengo anaweza akawa yeye mwenyewe huyo mtu aliyeshikilia cheo hicho au hata ofisi yake inaitwa Kamelengo. Kamelengo ni ofisi ya kipapa. Ofisi ya Kamelengo ni ofisi ya kipapa inayohusika na utawala, mali na mapato ya Kanisa Katoliki duniani. Na huyo ndiye anayehusika na kila kitu au mali zote katika ofisi ya kipapa. Na zaidi ya yote, ofisi hiyo inashikiliwa na kardinali anayeteuliwa na Baba Mtakatifu mwenyewe. Kwa mfano, kwa sasa Kamelengo ni Kardinali Kevin Farrell. Huyu Kardinali Kevin Farrell ndiye anayehusika na ofisi hiyo. Na huyu ni kardinali ambaye aliteuliwa katika ofisi hiyo na Papa Francis mwaka 2019. Kwa hiyo ni kardinali anayeteuliwa na Baba Mtakatifu na kuaminishwa kazi maalum ikiwemo kuhakiki na kuthibitisha kifo cha Baba Mtakatifu na pia kuandaa kikao cha makardinali popote duniani kwa ajili ya vikao au kikao kinachoitwa conclave mahususi, ambao ni mkutano wa kusali, kuomba, kufanya vikao kwa ajili ya kumchagua Baba Mtakatifu anayechukua nafasi hiyo. Na pia huyo ndiye anayeongoza makardinali wote katika kufunua na kufunika jeneza ambamo Baba Mtakatifu amepumzishwa. Na zaidi ya yote, huyo ndiye ambaye anaratibu shughuli zote za tangu mwanzo wa msiba huo mpaka Papa au Baba Mtakatifu mpya anapatikana. Ni Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Nani anayehusika na kumtangaza au kutangaza kifo cha Baba Mtakatifu, na ni nani anayehusika na usimamizi wa mali za Kanisa moja Takatifu Katoliki na mapato yake? Ni Kamelengo. Huyo ni kardinali. Subscribe, share, comment.